Naam, hii ni Wasafi Media moja kwa moja kutoka hapa mkoani Singida, na tuko nje ya ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi, na moja kwa moja niko na wadau mbalimbali hapa leo. Kumbuka ni siku ya mwanamke wa kijijini, na kama ambavyo linajisadifu basi jina hilo, tumeweza kutembelea eneo hili. Kunayo maadhimisho ambayo yanahusiana na siku hii, na tuko na wanawake mbalimbali hapa pamoja na wanaume ambao wamejitokeza katika kuadhimisha siku hii. Wanawake wametakiwa kutumia fursa mbalimbali zinazopatikana katika jamii ikiwemo kushiriki katika nafasi za uongozi ili kupata nafasi za kutoa maamuzi yanayohusu maendeleo pamoja na kutatua changamoto zinazotokana na mifumo dume bila kuathiri familia. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya mwanamke wa kijijini ambayo huadhimishwa kila tarehe 15 ya mwezi Oktoba, mgeni rasmi Yagi Kiaratu ambaye pia ni meya wa manispaa ya Singida amewahimiza wanawake kuchangamkia fursa zinazojitokeza bila kuangalia changamoto zinazowakabili.
Kauli mbiu inasema kwamba mwanamke wa kijijini huzalisha chakula bora kwa wote. Ni kauli mbiu sahihi kabisa. Ukitaka kitu yani kile natural, asili, kinaanzia kijijini. Kwa hiyo kumwezesha mwanamke wa kijijini, maanake atazalisha vizuri, atakichakata vizuri. Na sasa kama mnafikia kuongeza na thamani, namwona mamangu Asido pale, maanake mwanamke wa kijijini mnamuempower kuzalisha, kuchakata na kusambaza.
Akiwasilisha taarifa ya siku ya mwanamke wa kijijini ambayo imefanyika kiwilaya katika ukumbi wa halmashauri ya Ikungi, afisa maendeleo ya jamii Mariam Mwandikile amesema siku hii imeanzishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa kwa lengo la kutambua jitihada zinazofanywa na wanawake na mabinti wa kijijini katika uzalishaji, uchakati na uandaaji na utumiaji wa chakula bora kwa kaya na jamii kwa ujumla.
Siku hii ya mwanamke wa kijijini duniani ilianzishwa kutokana na azimio la 62132 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la tarehe 18 Disemba 2007. Madhumuni mahususi ya siku ya mwanamke wa kijijini duniani ni kutambua jitihada wanazofanya wanawake na mabinti wa kijijini katika uzalishaji, uchakataji, uandaaji na utumiaji wa chakula bora kwa kaya na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya siku ya wanawake wa kijijini duniani inasema mwanamke wa kijijini huzalisha chakula bora kwa watu wote. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka, wakati ambapo jamii inapaswa kutambua mchango wa mwanamke wa kijijini katika uzalishaji, uchakataji, uandaaji na usambazaji wa chakula bora kwa watu wote kama ulivyojionea katika kutembelea mabanda yetu ya maonyesho.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya Ikungi Justice Kijazi amesema halmashauri ya Ikungi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wametoa fursa ya mikopo kwa wanawake ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Halmashauri ya wilaya ya Ikungi kwa mwaka wa fedha uliopita tulikuwa na bajeti ya takriban bilioni 1 na milioni 500, lakini katika fedha hizo tulikuwa tunatakiwa kupeleka takriban milioni 150 kwenye vikundi vya wakina mama kwa ajili ya kuwawezesha. Lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, halmashauri imeweza kuwezesha vikundi vingi vya wakina mama na mabinti katika jamii yetu kwa kuwapa fursa, ikiwa ni pamoja na mikopo mbalimbali ambayo tumeitoa kwa wakina mama hawa. Kwa mwaka wa fedha 2018/19 mpaka 2021 halmashauri imefanikiwa kutoa takribani milioni 491 kwa ajili ya kuwawezesha makundi mbalimbali ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Takribani shilingi milioni 193,620,000 zimekwenda kwa wakina mama katika vikundi vipatavyo 1420.
Niko na wanawake hapa, tuone wenyewe wanazisemaje changamoto hizi ambazo zimetajwa katika maadhimisho hayo.
Kwa jina naitwa Jema Charles, niko hapo Puma.
Ndiyo. Ndiyo.
Nashughulika na ushonaji wa nguo.
Kumekuwa na swala linalozungumzwa la mifumo dume katika jamii kiasi cha kwamba mnanyimwa nafasi za kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali kwa sababu wanaume wanataka kuwaweka ndani. Wewe imewezekanaje kuweza kujihusisha na shughuli hizi?
Nilipata fursa, nilipewa ruhusa na mume wangu nyumbani. Ndio maana nikawa najishughulisha na Shughuli ya kushona. Japo kuna changamoto kule ofisini. Unaweza hatuna, tuseme hatuna vifaa vya kitendea kazi.
Felista John, katibu wa kikundi cha Moto Moto Girls. Baadhi wapo, wengine hawapo. Wengine wanaruhusiwa kufanya biashara na wengine wanazuiwa.
Naitwa Jonathan Semiti, ni afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Singida. Changamoto haziwezi zikakosekana, lakini serikali inajitahidi kuzipunguza, na ndio maana tupo tunahamasisha jamii iweze kuondokana na changamoto hizo, na ndio maana saizi katika wilaya ya Ikungi kuna shirika la UN Women ambalo linajaribu kuwaelimisha wananchi hasa hawa wanawake waweze kuzitatua changamoto zao, kwa sababu nyingi zinatokana na mila na desturi za kabila au makabila katika nchi hii. Kwa huku Ikungi wanawake unakuta labda wanakuwa ardhi, hawaruhusiwi kumiliki ardhi, lakini hili shirika linawafumbua macho kwamba waweze na wenyewe kumiliki ardhi, kwa sababu inaonekana kwamba umiliki wa ardhi ni wanaume tu, lakini kumbe hata wao wanawake wanaruhusiwa kumiliki ardhi na vile vile kushiriki katika shughuli za kiuchumi, na ndio maana saizi kuna vikundi mbalimbali ambavyo vimeanzishwa.
Hao ni baadhi ya wadau ambao wameshiriki moja kwa moja kwenye maadhimisho haya na umewasikiliza, wamezungumza mengi kweli kweli, na kikubwa zaidi lengo la siku hii ni kuweza kutambua mchango wa mwanamke. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde wa Wasafi News.